Habari ya leo wapendwa wangu. Sasa leo nina ushuhuda. Nina ushuhuda ambao ninapenda ni ushare leo hii tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021, na nimependa ni ushare katika siku hii hii kabla haijapita. Sasa mnakumbuka kwamba leo ndio siku ambayo kimbunga Jobo kwa jinsi ilivyokuwa imetabiriwa kilitakiwa ndio kiipige Dar es Salaam au kipige Tanzania. Kwa leo ndio ilikuwa ni siku ambayo tulitakiwa tuwe kwenye ndani ya kimbunga. Sasa siku ambayo mimi nikaelewa, yani ikaniingia akilini kwamba kumbe kuna kimbunga kitakuja kupiga Dar es Salaam, ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 4. Sasa hiyo siku nilipopata hizi taarifa, nikasikiliza, nikafuatilia, kidogo niliingiwa na hofu hiyo tarehe 22. Lakini nikaamua, nikapenda kushare na wazazi wangu. Kwa hiyo nikawatumia zile clips, sijui hata kama walikuwa wana taarifa, lakini niliwatumia zile taarifa zilizokuwa zinaendelea, na of course nikawa nimewaomba waendelee kutuombea, Mungu atulinde ili kimbunga kitakapopita kisitupe madhara na vitu kama hivyo. Sasa kama kawaida, mama yetu sisi huwaga yeye ndio wa mwisho kupata taarifa. In fact anaweza asipate mpaka umpigie simu, labda umuulize hivi, mama ulipata taarifa fulani niliyokupa? Na kama kawaida hata kwa hii alikuwa hana taarifa. Kwa mimi nitume hiyo tarehe 22 ya mama wala hata hakupata. Nafikiri hakufungua sijui messages or something, manake nilituma kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo alikuwa hajui kama kuna kitu kinachoendelea. Sasa tarehe 23 mama alivyoniambia, alivyoamka asubuhi, ameamka siku ya kawaida kabisa, hana hili wala lile, kajiandaa kaenda kazini. Anasema akiwa kazini alikuwa hakupanga kufunga, yani hiyo siku hakuwa amepanga kwamba anataka kufunga, hapana, alikuwa ni siku tu ya kawaida. Kwa hiyo anasema akiwa kazini kwanza akajikuta yuko busy kuliko kawaida, kiasi ambacho anakosa muda wa kula, akakosa muda wa kuchukua breakfast kwa sababu huwaga anachukua breakfast akiwa ofisini, akakosa muda wa kuchukua lunch, na akawa busy busy mpaka jioni kabisa, yani mpaka amechelewa kurudi nyumbani, yuko busy. Sasa anasema kilichomfanya aitafakari hiyo siku ni kwa sababu ule ubize alikuwa anakumbuka kwamba hajala na anakumbuka kwamba anatakiwa kula, lakini hana njaa na hapati muda wa kwenda kula. Kwa hiyo alipofika nyumbani, anasema jioni sasa kwenye kama mida ya saa 11 akamuuliza baba, anasema leo mbona kama nimefungishwa, nimelazimishwa kufunga bila kukusudia, kwa sababu sijala, sijapata muda wa kula, sisikii njaa, ila kwenye akili yangu ninafahamu kwamba ninatakiwa kula. Ninaona kama nimelazimishwa kufunga, kuna jambo lolote ambalo tunahitaji kuliombea? Ndio baba akamwambia hivi, kwanza una taarifa kwamba kutakuwa na kimbunga Dar es Salaam? Mama hana taarifa. Kimbunga gani? Hiyo ni tarehe 23, kumbuka. Kimbunga gani? Ndio baba akamuonyesha zile clips tulizowatumia, akaziangalia. Sasa yeye anasema naye akapatwa na hofu. He, watoto itakuwaje? Ndugu zetu, manake tuko wengi Dar es Salaam, watoto, ndugu, nini, tuko wengi. Akaanza kupata wasiwasi. Halafu unajua pia ni Tanzania ambayo inakuwa imepigwa, kwa sababu alikuwa anaiongelea Tanzania, unakuwa na mawazo mengi ya kitakachotokea. Ndio hali iliyompata mama. Akaamua akasema labda hii ndio sababu Mungu amenitaka nifunge kuomba. Hebu sasa ngoja niingie nikaombe. Akaingia kwenye chumba cha maombi, akaomba. Baada ya kuomba akapata amani ndani yake. Akasema sasa anaomba Mungu ampe neno la kulisimamia au la kumuongoza katika kuombea hiki kimbunga. Kumbuka hiyo ni tarehe 23. Alivyoomba vile, mama akapewa neno kutoka Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7 nadhani au wa 8. Inasema hivi, mistari michache tu. Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuangamiza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israel, Mwokozi wako. Na ukiendelea inasema nitakuokoa, nitatoa Misri kwa ajili yako, nitatoa mataifa Seba na Kushi kwa ajili yako, lakini usiogope. Sasa ukiangalia mazingira ya kitu ambacho mama alikuwa anakiombea na hili neno, yani yalikutana pamoja. Kwa mama anasema alipotoka pale kwenye maombi alijua wenda kutakuwa na kimbunga au hakutakuwa na kimbunga. Chochote kitakachokuwa hakitatudhuru wala hakitatugharikisha. Hata kama zitatokea shoti za umeme hazitatudhuru, kwa sababu Mungu ameahidi kuwa upande wetu na ameahidi kutukomboa. Ameahidi ikibidi kimbunga kipige, basi atatoa maadui zetu, au atatoa hata nchi nyingine, hata kama sio maadui, atatoa hata nchi nyingine ili sisi tupone, kwa sababu tuna thamani mbele ya Mungu na Mungu amekusudia kutuokoa. Na mimi mama aliponiambia hili neno, kwanza nikasema Mungu, huyu ni Mungu amezungumza. Nikaamini, yani moyo wangu ukapata amani, hata ule woga niliokuwa nao ukaniondoka. Lakini pia nikaamua ni share na familia yangu, nilishare nafikiri na kila mtu ambaye niliweza kushare naye, nikimwambia hii siku ninataka nione itakavyokuwa. Lakini ninachojua kwa uhakika ni kwamba hii siku itakuwa salama. Yaani Tanzania tutakuwa salama, Dar es Salaam tutakuwa salama, na sisi specifically tutakuwa salama. Nilikuwa na uhakika wote kabisa. Kwa hiyo leo, yani tangu asubuhi nilikuwa nasema nataka nimjifunze Mungu anapoongea kwenye neno lake, huwa anakuwa maana yake halisi hasa ni nini? Yaani ninapenda nielewe. Sasa leo nilivyoiona hii siku, kwanza walivyosema kwamba kuna counter current imeenda imeipunguza nguvu, nikasema sasa huu ndio mkono wa Mungu. Halafu wakasema imepungua nguvu kabisa mpaka kiasi ambacho utakuwa ni upepo tu wa kawaida. Nikasema kwa kweli wewe Mungu, yani hii ndio maana halisi ya hili neno kwenye Isaya 43. Lakini nilivyoiona sasa siku ambavyo iko ya utulivu, yani labda nikwambie hii siku ambavyo iko leo, hakuna mvua, hakuna jua, hakuna ule upepo wa ajabu ajabu. Kuna kale ka upepo fulani vika kukufanya kukuruhusu uvae sweta, kisweta chako kidogo nicely, lakini usihitaji AC wala feni. Hakuna kelele. Nafikiri leo kwa sababu watu walikuwa wamekusudia kukaa nyumbani, kwa hiyo hawafanyi makelele barabarani. Hakuna kelele zile ambazo umezizoea kila siku. Yaani kuna hali ya utulivu ambao sio wa kawaida. Nikaona huyu ndio Mungu, hivi ndio alivyozungumza kwenye Isaya, hichi ndio alichomaanisha. Kwa hiyo nimesema ninatamani nimshuhudie mtu aone jinsi ambavyo Mungu akiahidi anafanya. Na pia ninapenda tufahamu kwamba hizi calamities, haya majanga yana kama Biblia inasema hivi, chochote chenye jina kinalifahamu jina la Mungu. Kwa hiyo hata haya majanga ambayo yana majina, ninaamini kabisa yanalifahamu jina la Mungu na yanasikia. Kama tukiomba, tukijinyenyekesha, tukaomba, hata haya majanga tutayaambia yatulie, yakatulia. Na kama Mungu ameahidi kufanya kitu, hiki ndio kikubwa ninachotaka niseme. Mungu akiahidi kufanya kitu anafanya, na anafanya to perfection. Hii ni mfano halisi kabisa ya jinsi Mungu anaweza akazungumza kupitia neno lake, halafu ukaona katika maisha halisi ni nini kinachoendelea. Nimependa ni share huu ushuhuda kwa sababu nimeona ni ushuhuda. Kwangu mimi ni ushuhuda, ni kitu ambacho moyo wangu umekaa ukishangaa, lakini pia nikifurahi kwamba mpaka leo neno la Mungu bado linaishi na bado linafanya kama vile vile lilivyofanya wakati ule. Wakati ukilisoma neno la Mungu, ukilibinafsisha likawa la kwako, Mungu anafanya katika mazingira yako kabisa kama alivyoahidi kwenye neno lake. Nawapenda sana, naomba kama na wewe una experience yoyote share na sisi ili na sisi tuweze kujifunza, na Mungu awabariki sana.